Rais William Ruto na Rais wa Tanzania Samia Suluhu wamefanya mkutano wa pamoja ambao umeafikia kuimarisha biashara kati ya mataifa haya mawili. Wakizungumza mjini Dar es Salaam, wawili hao wameapa kuhakikisha kuwa Kenya na Tanzania zinaondoa vikwazo vya kibiashara vilivyosalia katika mipaka yake.
Rais William Ruto amefanya ziara rasmi nchini Tanzania ambako alipokelewa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan. Ziara ya Rais Ruto ikipania kulegeza vikwazo vinavyoathiri ushirikiano wa biashara kati ya Kenya na Tanzania.
Biashara pale mbeleni, watu wengi waliona biashara kati ya Kenya na Tanzania inawafaidi wa Kenya kuliko vile inawafaidi wa Tanzania. Lakini mambo yameshabadilika. Leo tunanunua vitu nyingi kutoka Tanzania kuliko vile Watanzania wanavyonunua kutoka Kenya. Na ni kwa sababu ya ule ushirikiano ambao ulitusaidia kuinua biashara kati ya nchi zetu mbili.
Na kwa ujumla wataalamu walitambua vikwazo 68 ambavyo vilifanyiwa kazi, vikwazo 54 viliondoka visivyo vya kikodi, non-tariff barriers, na bado kuna vikwazo 14 vimebaki.
Ziara ya Ruto Tanzania ikionekana kuwa mojawapo ya juhudi za serikali ya Rais William Ruto kupiga muhuri ushawishi wa Kenya katika kanda ya Afrika Mashariki.
We want to increase our trade between our two countries from now 45-50 billion Kenya shillings, a total of 90 billion Kenya shillings. We want to double that trade, and it is doable.
Kwa sababu Kenya na Tanzania tusishare au tusigawane umaskini na udhalili, lakini tugawane utajiri utakaofanya kupitia kufanya biashara.
Rais Ruto na Rais Suluhu aidha wameafikiana kuleta suluhu ya biashara ya gesi baina ya mataifa hayo mawili.
Bomba la kuleta gas kutoka Mtwara kupitia hapa Dar es Salaam kwenda Mombasa na baadaye iende Nairobi. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais na serikali zetu mbili kwamba wale wanaohusika, wale watu wa private sector, sasa tutaiharakisha.
Katika mazungumzo ya marais hao, suala la utalii baina ya Kenya na Tanzania liliibuka suala nyeti.
Wanyama wale tunao kule Kenya ni wa kutoka huku Tanzania, na wale wenu huku Tanzania ni wa kutoka kule kwetu Kenya, na wanatembea bila matatizo yoyote. Hawahitaji passport, hawahitaji visa. Na vile vile ndivyo tunataka tushirikiane. Kama wanyama wanaweza kufanya mambo yao bila matatizo, na sisi tuweze kufanya mambo yetu bila matatizo.
Rais Ruto na Rais Suluhu aidha wametia sahihi kuwa mataifa ya Kenya na Tanzania yatashirikiana kwa karibu kupambana na ugaidi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.